Siku chache baada ya kuibuka kwa mjadala wa Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma kusalia madarakani, mwanasheria wa kujitegemea Humphrey Malenga amefungua kesi ya kikatiba Mahakama Kuu ya Tanzania ili itoe tafsiri ya vifungu vya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayohusiana na Jaji Mkuu kusalia madarakani wakati akiwa amestaafu. Kesi hiyo ya kikatiba nambari 7 mwaka 2023 ambayo Malenga amefungua dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali akiiomba mahakama hiyo itoe tafsiri ya vifungu au ibara za katiba ya Tanzania juu ya Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kumbakisha kwenye ofisi ya Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Juma ambaye muda wake wa kustaafu ulikuwa Juni 15 ya mwaka 2023. Katika kesi hiyo Malenga anawakilishwa na jopo la mawakili watatu akiwemo Epilinga Panya, Aliko Mwamanenge na Joyce Brown ambao wamedai mteja wao amefungua kesi ya kikatiba na kuiomba mahakama hiyo itoe tafsiri ya vifungu vya katiba 118 (2) na kifungu cha 120 (1) (2) (3) mbele ya Jaji Godfrey Isaya. Amedai mahakamani hapo ya kuwa itakapokubaliana na hoja walizotoa itamke kwamba kitendo cha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuendelea kumbakiza Profesa Juma kwenye nafasi ya ujaji mkuu wa Mahakama Kuu ya Tanzania ambapo muda wake umeisha tangu Juni 15 ipo kinyume na katiba. Katika nukuu yake amesema kwamba kutokana na hilo, mteja wetu ametutaka sisi mawakili wake tufikishe shauri hili mahakamani kwa hati ya dharura ili tuiombe mahakama hii itoe tafsiri juu ya ibara za kikatiba. Hata hivyo, wajibu maombi wameiomba mahakama hiyo iwape muda ili waweze kuwasilisha majibu yao Julai 6 mwaka 2023, ambapo Jaji Isaya ametoa siku 3 kwa wajibu maombi yao wawasilishe majibu yao Julai 6 ya mwaka 2023 na kisha shauri hilo limeahirishwa hadi hapo Julai 11 ya mwaka 2023 kwa ajili ya kutajwa. Hizi ni ripoti za kimahakama kutokea mahakamani. Mimi naitwa Mika Naba, endelea nasi kwa taarifa zaidi kupitia mitandao yetu mbalimbali, website yetu kwa jina la millardayo.com, YouTube yetu kwa jina la Millard Ayo, pamoja na akaunti zetu nyingine za Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Millard Ayo.